Leo adui anaenda chini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatafanikiwa na hatafaulu. Mwandishi wa Zaburi 56 alikuwa katika hali ya kuonewa na maadui na alikuwa katika hali ya kutafuta msaada, na labda hata wewe leo umefika mahali hapo. Zaburi 56 kuanzia mstari wa 4, maandiko ikasema, hata tukianza mstari wa 3, siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Kuna watu wameingizwa hofu, uoga. Chochote kile unachofanya umeingizwa uoga. Unakaa kwa hiyo kazi kwa uoga, kwa hiyo ndoa unakaa kwa uoga, huduma yako umeingiza uoga, uko na hofu. Ukitembea uko na uoga, hata unasikia kama kuna watu wanakufuatafuata nyuma. Sio wewe peke yako umewahi kuwa katika hali hii. Maandiko inasema Zaburi 56 verse 4, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako, nimemtumainia Mungu na sitaogopa. Sitaogopa hofu hizi. Nimeona watu wanaingizwa uoga, akiona bwana yake anatetemeka. Nimeona watoto wameingizwa uoga, badala ya perform shuleni ndio wanaanguka kabisa. Nimeona wafanyakazi wameingizwa uoga, hofu imewaingia, adui amesimama, wamewekewa sheria nyingi mpaka ikafika ya kwamba mahali hawajui waende wapi. Lakini mwandishi akasema hivi, mimi nitakutumainia wewe Yesu, sitatumainia wanadamu. Na maandiko ikasema tu namna hii, na sitaogopa mwenye mwili atanitenda nini. Tumeogopa sana wenye mwili. Kuna heshima na kuna kuogopa. Wewe umefika mahali unaogopa mwenye mwili mpaka hawezi muona Mungu. Wenye mwili wanakuzuia wewe kumwona Mungu, na hii sio mapenzi ya Bwana. Leo ninataka tuvunje roho ya hofu, maana wale wanaokuingiza hofu kuna kazi wanakufanyia. Kazi ya kwanza ni mstari wake wa 5 katika kitabu cha Zaburi 56. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Wewe unaongea ukweli, lakini watakuingiza hofu kwa kugeuza maneno yako. Wewe ulisema ukweli, wakiyageuza yanakurudia kwako kama moto. Na hii ndiyo inaingiza watu wengi sana hofu ya kuendelea kimaisha. Mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Kuna mtu akitembea na barabara tu namna hii, anafikiria tu huduma hii ya mchungaji Ngure nitaimaliza namna gani? Nyumba hii ya mchungaji huyu nitaimaliza namna gani? Lakini maandiko inasema vizuri ya kwamba verse 6, wao hukutanika, maana roho ya adui inapenda adui mwenzake. Wao huwa wanakutanika na baadaye hujificha na kuziangalia nyayo zangu, alienda wapi? Leo nitamwambia bwana yake nini? Leo nitamwambia mke wake nini? Nihakikishe ya kwamba hiyo boma hakuna amani, roho ya adui. Maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa wananiotea nafsi yangu. Hakuna kitu mbaya kila saa ukiamka unasikia moyo wako unaotewa, nafsi yako imeotewa, unaishi na ugonjwa wa rohoni, na ugonjwa wa rohoni mwenye tiba ni Kristo peke yake, maana wanadamu hawawezi kukusaidia. Maandiko inasema namna hii, verse 7, umehesabu kutangatanga kwangu Bwana Mungu. Tazama nyayo zangu zinahesabiwa na waganga kweli.
Zinahesabiwa na wachawi kule, zinahesabiwa na watu wasiofaa. Lakini Bwana umehesabu kutangatanga kwangu. Nchi yetu ya Kenya kuna watu wanajiita tangatanga, lakini sizungumzi kuhusu hiyo kutangatanga kwa kisiasa, lakini ninazungumzia kuhusu wakati ulipokuwa ukitenda mema, nyayo zako zikawa zinafuata fuatwa, ndio wewe uangamizwe. Bwana anasema alihesabu nyayo zako, alifuata nyayo zako. Wakati huo ukitangatanga ulilia sana, ukienda huku na huku, ni nani atakusaidia? Ni nani ataona maombolezo yako? Ni nani atakuelewa? Maana kuna kipindi tunaishi tunaona hatueleweki, akili zinakuwa nyingi, mawazo yanakuwa mengi, unashindwa utaenda wapi, unashindwa utamlilia nani, unalia machozi. Kuna watu wanalia machozi sana usiku kwa kitanda yao, akilala tu ni machozi, machozi inamtoka. Akiona bwana yake machozi tu inamtoka, akiona mke wake machozi inamtoka, akimwona tu bosi wake machozi inamtoka. Na hii machozi inashindwa, atafutwa na nani? Verse 8 inasema ya kwamba uyatie machozi yangu katika chupa yako. Ningependa wewe unayelia leo ukiwa umefika mwisho, machozi yako Bwana hatakubali yamwagike bure, lakini Bwana ataweka machozi yako katika chupa, ayapime machozi yako. Na maandiko inasema hivi, ndipo adui zako hao ambao walikuwa pale mbele mchana kutwa wanakufuata, wanakuingiza uoga, hawa maadui wako na mwisho. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili, najua kuwa Mungu yu upande wangu. Ninataka useme kwa nyumba yako, Mungu yuko upande wako. Ninataka useme maishani mwako, Mungu yuko upande wako. Ninataka useme ya kwamba katika anga yako Mungu yuko upande wako. Hata kama uko ndani ya maadui, maadui wamekuzunguka, maadui ni wengi, maadui wamesimama, maadui wanakucheka. Kuna maadui wanakucheka maana ulipoteza kazi. Kuna maadui wanakucheka maana ndoa yako inaporomoka, hamuelewani na mzee. Lakini Bwana anasema neno hili ninajua, na neno hili litakaa moyoni mwangu, ya kwamba ninajua vyema ya kwamba Mungu yuko upande wangu. Ukishajua Mungu yuko upande wako, hofu zinakuondokea. Ukishajua Mungu yuko upande wako, kazi utapokea. Ukishajua Mungu yuko upande wako, utafanikiwa. Ukishajua Mungu yuko upande wako, utasimama thabiti. Bwana Mungu yuko upande wako, usiogope na usitikisike. Na maandiko ikaendelea kusema ya kwamba verse 10, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake. Ninataka umsifu Mungu katika hali ngumu. Ninataka umuone Mungu katika hali ambao haifurahishi. Ninataka umtukuze Mungu mambo yakiwa magumu. Ninataka upige Yesu Kristo makofi hata kama kuna machozi. Ninataka wewe uinue moyo wako juu, useme ya kwamba hata kama wamenifinya wanataka kuona mwanguko wangu, Bwana, hata kama dhuluma zimekuwa nyingi, hata kama Yesu saa hii kama sikuoni, ninajua hauko mbali na mimi, uko upande wangu, uko upande wangu. Hata kama minyororo nasikia kwamba imekazwa, kunaye Bwana ambao yuko upande wako, atakuja kukusaidia, atakuja kukufanya wewe uachiliwe na hizo minyororo katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Kama unasikia umechoka, umemwambia mke wako umechoka, umemwambia bwana yako umechoka, wakati huu ninataka nikupatie moyo, nikuambie ya kwamba hata kama ndani unasikia moyo wako umezimia, moyo wako umechoka, usizimike. Bwana Mungu yuko upande wako. Usiende chini, Bwana Mungu yuko upande wako. Usione muda wako ni kama umekwisha, Bwana Mungu yuko upande wako. Usijitoe uhai, Bwana Mungu yuko upande wako. Usikubali kugandamizwa, Bwana Mungu yuko upande wako. Akikufuta kazi, Bwana atakupatia kazi. Akikuonea, Bwana atakufanya wewe kuwa shujaa. Hautanyamazishwa na maadui, hautanyamazishwa na kelele hizi zinaopiga kelele, hautanyamazishwa na hao watu ambao hawastahili, hautanyamazishwa na hao maadui wanaokota maneno yako, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Na ukumbuke vile maandiko inavyosema katika kitabu cha mwisho cha Biblia, Revelation chapter 21 verse 4 and 6. Revelation chapter 21 verse 4 and 6. Maandiko inasema namna hii, nitakusomea. Naye atafuta kila machozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure, kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. That is the voice of the Alpha and Omega. Anayeona taabu na masikitiko za watu. Ningetaka kukuambia ya kwamba Bwana atafuta machozi yako, usiogope. Bwana atafuta machozi yako, usiogope. Bwana ataingia kwa hii nyumba kumejaa maombolezo, atakuondolea maombolezo. Bwana atakuondolea maumivu katika mwili wako. Bwana atakuja kuondoa mauti ambayo inakuwindawinda. Hii roho ya mauti inakuwinda, Bwana atakuja kukuondolea. Nimekuja kukuambia kwamba Bwana atakuja kufanya yote kuwa mapya. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Hii kiu ambayo imekuingia, kiu ya ulimwengu, Bwana atakuja kukuondolea. Kiu hii uko nayo ya furaha, Bwana atakupa furaha. Kiu ya amani, Bwana atakupa amani katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Na maandiko inasema ya kwamba andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Verse 6 ndio tunamalizia hapo, ikisema ya kwamba akaniambia imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Usiogope mpendwa, imekwisha kuwa. Amani yako inakuja kama mafuriko, baraka zako zinakuja kama mafuriko, rufu yako ya nyumba itabadilika, watoto wako watang'ara tena, utasimama tena, utasimama tena, utasimama tena, utasimama tena kwa jina la Yesu. Bwana anakuja kukufuta machozi. Bwana anakuja kukutengenezea njia. Ni Alfa aliona maumivu yako, ni Omega atamaliza maumivu yako. Ni Alfa aliona ukifutwa kazi, ni Omega atakupatia kazi. Ni Alfa ameona mahangaiko yako na kilio chako, ni Omega.